BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Lengo la hafla hii ya leo ni kuwakaribisha wanafunzi wa first year mwaka wa mwanzo ambao watapata admission kwa kujiunga chuo chetu cha Tanzania Zanzibar SUZA kupitia skuli ya afya na sayansi jamii. Lengo kuu hasa la leo ni kuwakutanisha wanafunzi hawa wote na wenzao wote wa mwaka mwingine kuanzia mwaka wa pili mpaka wa tano. Kama tunavyojua katika kusoma, hatuconsider kwenye kusoma kwenye buku tu, lazima tuangalie fursa nyingine ambazo zinapatikana nje ya buku. Kwa hiyo fursa hizo zote ambazo utazipata kupitia TAMSA. Na awareness hii tunaifanya kwa wanafunzi wote wa medical education. Kwa hiyo Tanzania Student Association chapter SUZA inafanya hii activity kwa kushirikiana na national level, kwa sababu kama unavyojua sisi ni chapter level, lakini tuna uongozi wetu wa national ambao tuna rais wetu tunaongozwa na rais wetu ambaye kwa mara hii anatokea KCMC, kituo cha afya Kilimanjaro.
Maonesho hayo tulikuwa tunafanya departmental na wanafunzi wenyewe ndio walikuwa wanasimamia na wanaonesha uwezo wao na wanaonesha kada zao na wanajitangaza. Na kusema ukweli ilileta sifa kubwa sana. Sasa kwa upande mmoja au mwingine tulijaribu kuishajihisha hii COHESO nayo iingie katika utaratibu kama ule kwa kuishajihisha TAMSA ishirikiane na mambo haya ya COHESO ili kuzitengeneza zile activity na kujitambulisha kwa community ili muweze kuonekana upeo wenu upo. Kwa sababu wenzetu waliotangulia wamesema kwamba daktari si kazi yake kutibu tu, lakini madaktari tuna kazi nyingi sana. Tuna kazi nyingi. Wametangulia, sitaki kurejea kwa sababu ya kupisha muda. Lakini moja katika kazi kubwa ya udaktari ni kuhakikisha afya ya jamii na kuhakikisha kwamba madaktari wanaendana na sera za nchi, nini zinazungumza. Kwa hiyo utakaposema mimi daktari si mtawala, si kweli.
Kwa sababu ukitoka hapa hutaishia tu ofisi ya daktari. Kuna mambo mengi yanakusubiri mtaani. Once ukishakuitwa dokta, basi mtaani kunajulikana wewe unaweza kufanya kila kitu. Kwa hivyo huo ni usia wangu wa kwanza kabisa, kwamba wewe umekuja kusomea udaktari, lakini pia na extra curriculum ziweke katika akili yako na uweze kuzishughulikia ipasavyo. Jambo la kwanza kabisa naloliomba wale ambao hawajawa memba wa TAMSA waweke nia kabisa kwamba mimi naweza kusomea udaktari, lakini pia nataka niwe memba. Na inajulikana, hata walimu tunakuwa tunajua kwamba kama utakuwa kuna extra curriculum na wewe ni daktari, wakati tunakufundisha tunajua nini cha kukifanya. Unaweza ukafaulu vizuri katika masomo yako na huku ukaendelea na mambo mengine ya extra curriculum.
Katika taasisi yoyote, ndugu mgeni rasmi, changamoto huwa hazikosi. Zifuatazo ni miongoni mwa changamoto ambazo taasisi yetu hii inazikumbwa. Ukosefu wa vitendea kazi na ofisi rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyoeleza katika dhima ya chama chetu, moja ya malengo yetu ni kufanya upimaji wa afya kwa jamii yetu. Ili kuweza kulifanikisha hili, lazima tuwe na vifaa husika. Tunakuomba kwa ridhaa yako ulete orodha ya vifaa muhimu tunavyovihitaji mara kwa mara, na kwa hekima hii ulionayo tunaweza kupata msaada wa vifaa hivyo kadri itakavyowezekana, ili na sisi tuweze kuendeleza nia hii ya kuisaidia jamii yetu na kuweza kupata sehemu ambayo pia tunaweza kuitumia kama ni ofisi ya taasisi hii.
Lakini nyingine ambazo tumeziona kubwa, kwanza ni network. Katika mjumuiko wa kama hivi, jisabuni mkoa ngapi mmeingia katika mwaka wa kwanza. Kwa maana hiyo ni network kubwa kwa upande wa kina mama na kina baba. Ina maana sasa ili mshikane pamoja, lazima apart from masomo tumezoea wa form 6, masuala ya kambi form 4, lakini huku sasa lazima kuna na hivi vi extra curriculum ambavyo vinaendelea kuhakikisha kwamba vinakuongeza knowledge katika kile ambacho umekuja kupewa hapa. Lakini jambo lingine katika kusoma kuna changamoto zake. Kuna changamoto za kifamilia unaweza ukaziunganisha na masomo, kuna changamoto mbalimbali. Supplementary ni part ya kusoma, lakini inaweza ukaiavoid Kupitia association kama hizi, kwa sababu wewe una changamoto katika topic fulani, maana yake sasa hamtuongelea kuhusu kutoa katika community, lakini pia kuna wakati mtaongelea kuhusu nini kilichokuleteni hapa. Kwa hiyo zile platform ambazo mnazo ni sehemu ambayo ya kuongelea changamoto zako. Kwa hiyo mwanafunzi, mimi nafikiri ikiwezekana, yani ukiondoka hapa kajaze fomu ujiunge na mwenyekiti katika hii association. Hii ni fursa, na sikwambieni mtu, mmeona mwenyekiti na timu yake, mnaona the way wanavyoongea. Mimi mwenyewe nimekuja hapa naanza kushangaa dini, nasema tunajua sisi wanasiasa ndio waongeaji, lakini naona sasa watu wanapokuwa wanaongea, nasema hey, niko katika medical hapa au nipo katika chama cha siasa. Kwa hiyo yote hayo na kuongea si ni kuongea tu, yamepangwa maneno, yamepangwa vitu, manake hiyo ni knowledge ambayo hutoipata darasani. Lazima hizi extra curriculum ndizo zitakazokupa hiyo knowledge. Kwa hiyo nakupeni moyo sana, naomba mujiunge ili mupate kufanikiwa katika masomo yenu, not only kuondoka na degree ya medical, lakini vile vile na leadership na masuala mazima ya kujitambua na kujielewa na kujiamini kuongea mbele za watu. Lakini jambo lingine, hizi ni sehemu ambazo ile network tunayoongelea mwanzo, maana yake pakitokezea masuala ya ajira, ina maana sasa mtu anaweza kusema nilikuwa na mwenyekiti wangu na katibu wangu, kulikuwa kuna memba fulani alikuwa na michango mizuri katika masuala ya vikao vyetu, alikuwa mzuri katika kuorganize, ina maana huyu anaweza kafaa ile eneo, na ukamtafuta na ukasema bana, kuna job opportunity, nenda wewe au njoo twenzetu kwenye for interview whatever. Ina maana sasa hayo ni sehemu ambayo kama hujakuwepo katika maeneo kama haya ni shida kidogo, na unaweza ukapata, lakini kuna fursa nyingi nyingi zaidi. Kuna scholarship na mambo mengine mengine, kuna hizo Young Leaders Initiatives, kuna short courses, kuna hizo affiliation between universities. Zote hizo hautozipata kama ukiendelea tu unaenda darasani, unasoma, una kremu, unafanya mtihani basi. Kwa maana hiyo, hizi ndio sehemu za kuhakikisha kwamba unaongeza knowledge yako na unaongeza upeo wa ufahamu wako. Eneo lingine ni kwamba nimesikiliza risala ya wanaTAMSA, lakini mwalimu alikuwa mwanafunzi mwenzenu, sasa amekuwa mwalimu Dr. Gora. Tumemsikiliza. Yote hayo yameface katika faida ya kuwa na hii TAMSA, faida ya nyinyi kujiunga na kuongeza wanachama, lakini kuna ishu nzima kubwa ya changamoto ambayo waliongelea. Changamoto ya kwanza walizungumzia kuhusu ofisi. Kwa hiyo nikiwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi tunaiagiza chuo kifanye itakavyokuwa kuwapatia ofisi. RMD nafikiri umeisikia hiyo, naomba uchukue uwapatie ofisi vijana hawa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo linawezekana na ni jambo ambalo linaongeza motisha kwa wanafunzi hawa na TAMSA kwa ujumla.
Na nimefurahi, nimefarijika kuwepo katika hii sherehe ya Freshers Event kwa sababu nimejifunza mengi. Miongoni mwa hayo niliyojifunza ni kwamba pamoja, yani apart from kuwa daktari, kusomea udaktari, kuna njia nyingine tofauti tofauti za kujifunza, kushiriki katika shughuli tofauti tofauti kama hizo za outreach. Kama tumejua hizo katika hapa chapter kuna shughuli mbalimbali ambazo wanatumia, wanashiriki katika kutoa elimu ya afya mashuleni, katika kupima afya skuli mbalimbali na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejifunza kwamba sio chuo, yani kusomea udaktari sio mtabu tu. Kuna na activity nyingine nje unaweza ukatoka na ukapata kuibua vipaji vyako na wewe mwenyewe, na pia ukaweza ukawa daktari, lakini kuna na mambo mengine uka gain. Nitatumia uzoefu nilio kupitia TAMSA. Kama kuna moja interesting ambayo ilizungumziwa ni research. Kwa mimi Kwa sababu inategemea baada mwaka wa nne au wa tano, at the end tutakuwa tunafanya researches katika academic. Kwa hiyo nitatumia hiyo research kama, yani hii research committee ambayo ilikuwepo TAMSA itaniongezea mimi skills za kuweza kufanya ile research yangu nikaja nika upgrade katika sehemu nyingine.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.